Unavyomfuata mamangu mzazi bila kunipigia mimi Chidi simu, manake nini? Mimi ambaye ndo msanii mwenyewe, mimi maneno hayo nimemwambia mama yangu mzazi. Je, wao Clouds wajifikirie, aliyehusika, aliyeenda, aliyeshoot, aliyekamera, aliyemoja, aliyefanya nini, akae ajifikirie kweli, how do you feel? Hujampigia msanii mwenyewe ambaye mnakwenda kumzungumzia. Vipi, unajuaje? Kama mimi sitaki kwanza watu kwenda kwa mama yangu, yaani sitaki waone anakoishi, kochi lake, jiko lake, sebule, maisha yake, gauni lake, anavyovaa, maisha yake. Yaani kwa kifupi sitaki mtu yoyote ajue kuhusu mamangu, kama ana upungufu saa zingine wa akili, labda anakuwa yuko okay. Kama kuna vitu anavyoongea ambavyo yeye anajua, ajui anavyoviongea kwenye muziki, lakini mimi ninavyovijua, yeye ataviongea. Kama ataropoka, kama ataongea kitu kibaya, mimi vipi manchalaziaje? Wao vipi? Mama zao wako wapi? Naomba wajifikirie. Saa zingine hiyo kutafuta content wanaohisi mnatuvua nguo. Mnatuvua nguo. Mimi siongei na mama yangu sasa hichi kipindi chote. Nasubiri niende kuna naye face to face. Kama mama vipi? Kwa nini usiwaambie asante habari zenu? Nani Clouds asante. Subirini. Rashidi vipi? Wamekuja Clouds hapo wanataka wanioji. Kuhusu nini mama? Kuhusu ile ile, okay ongea. Vipi kama mama yangu labda mimi nimemficha na mwanamke wangu anaitwa Sikitu, alafu mama yangu labda ajua na mwanamke wangu anaitwa labda Majani, ama sijui Maua. Vipi mama akisema pale, mama unajua mke wake Maua, vipi kwa Sikitu huku? Akiniambia bwana, mbona mama amesema hata mke wako Maua anaongea naye vipi? Manigongesha mapenzi, manigongesha biashara, manigongesha maisha, manigongesha biashara. Alafu nyinyi faida yenu nyinyi, mimi nipigia wapi? Na hii sio mara ya kwanza.
Kwa ni kitu ambacho
Kwa hiyo hapa mimi sishindani. Hii naiongea very serious. Radio washampigia mamangu mara kadhaa. Haya, hiyo mnaenda mnamrekodi. Ni nani Kabaya tia ndio mmoja naye tena.
Shajara uliofanya naye interview wewe.
No, nani Shajara?
Yule uliofanya naye interview Mara ya kwanza.
Kabaya. Hana adabu. Hana adabu. Kwa sababu Anita na mimi nikamhoji mama yake mzazi. Hana adabu. Na alifikiria hilo, nimesema mama yangu mimi ndo namjua. Why usinipigie msanii kwanza? Unaenda kumhoji yule ana wimbo. Mama Benzi ana single. Ana video. Mama Benzi ana nini? Why usimpigie msanii mwenyewe kwanza? Bana vipi bwana Chidi? Poa, shwari shwari. Bana tunaenda kumhoji mama. Ah, ni wa siende sasa hivi yuko sawa. Sasa hivi yuko sawa. Sasa hivi msiende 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 msiende. Sasa hivi anachanganyikiwa, kuna maisha hapa kidogo sio mazuri, kuna vitu hapa vinaenda sio vizuri. Kwa mama hapa najua atakaanga tu. Atachukua samaki atawakaanga na sukari. Umeona bwana? Tafadhali tafadhali msiende jamani, msiende na kuombeni. Alafu pia nyumbani kule kuna nani ukuta ulianguka. Ule ukuta mimi sitaki watu waone. Hivi nani najitahidi kweli kutafuta hela hapa nikaweke ukuta mwingine pale. Alafu kuna jiko pia lilimuunguza mkono kaungua. Yaani tafadhali, yani kuna matatizo mengi sana. Msiende.
Nakuelewa Chidi.
Nyie mnaenda kama nani? Why msimpigie msanii mwenyewe kwanza? Alafu huyu aliyemoji mamangu mzazi bila kunipigia mimi, naomba na mimi anipigie simu nikamhoji mamake.